Mambo yeye anakuja afu anaita ile umamba yani sio akija dakika mbili tatu mara kachukua mkapo nikipimia riziki pachika na mimi nikana na njia sinya na nini. Da kinyonge mwanangu, sema mimi ipo siku mwanangu nitavumilia eh. Lakini hali ya nayo mwanangu.
Kwa hiyo jamaa anachukua mkaa na nini yani kwa hiyo leo utawala au vipi?
Na wewe mwanangu acha changamoto mwanangu. Kwa nini nafika tu mwanangu mimi nitafanya nini sasa kinyonge itabidi nitulie. Sema mimi siku nikiamua mwanangu, ah yule mbona mpandisha eh.
Oho. Hizo dharau sasa hizo unazochukulia mtu hizo. Hizo ndo siku zitakuja kukuponza. Yaani wewe unaposema wewe unamwangalia sio kidali sio nini unamwona kama unamuweza unataka kumuingia. Yaani hivyo nakwambia mimi nimetoka kuona. Yaani msikati hapo ndio kumuona dogo mmoja kikono mwanangu kakatwa mkono mmoja anatembeza ngumi huko. Oh.
Sema, wenzako wapo wapi? Naomba uniambie wenzako wapo wapi kabla sijafanya kitu kibaya.
Kwa mzee Mapua pale kuna mti wa mwarobaini nje pale mkubwa, muulizie mtu anaitwa Galagala. Ukimpata huyo atakuelekeza mambo yote.
Wewe unajikuta mtu mbuzi. Mtu ana body.
Hebu subiri kwanza, subiri kwanza mwanangu mstari. Mwanangu wewe ndio umezunguka, umeona mimi ndo kiando unakuja hapo unaongopea kama hiyo afu safi nacheka tu ni safi.
Yaani mwanangu mimi natabasamu sio kama nafurahi au napenda. Yaani ninavyokuambia hivi, yani mimi nimeshuhudia kwa macho yangu mawili. Mtu mkono mmoja anatembeza ngumi, mtu kanyooka.
Stani.
Kasikilizia. Wewe mhudumie kwanza mteja hapo, mimi nikupangilie sasa. Unajua wewe unaweza kuchukulia vitu rahisi rahisi, kumbe vitu viko tight. Hebu mhudumie kwanza hapo mwanangu, uje bwana ndugu yangu. Unajua mimi siku utakuja kuumia hapo, mimi nitashinda kukugombelezea hapo na mimi mwanao, oh, na roho mbaya.